Kule mitandaoni moto umewaka, mtazamaji wa Swift Media, kufuatia kile ambacho Martha Mwihaki amekiandika. Na Martha Mwihaki amemponda sana Muthee Kiengei kufuatia speech yake ambaye aliitoa kule jana upande wa Ruiru Stadium. Kumbuka jana kulikuwa na show kubwa sana ambayo ilikuwa ni ya Maggie Shii, show ambayo ilifanyika pale Ruiru Stadium, and of course wasanii wengi akina Samidoh, akina Tony Young, akina Joy Janet, wengi sana, akina Chokora Nairobi, wote walihudhuria ile show. Na basi Muthee Kiengei alisimama jukwani na kutoa speech yake ambapo aliponda wale wote ambao huaga wana expose na kuingilia wasanii na wale ambao wanawatisha wasanii. Na of course speech yake ya Muthee Kiengei nimesha kuwekea hapa, the full video iko hapa Swift Media. Sasa baada ya Muthee Kiengei kuzungumza hayo, Martha aliamua kurespond masaa mawili yamepita na kushare ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa unamuelekea Muthee Kiengei. Alishare masaa mawili yamepita na hiki ndicho alichokiandika. Good morning fellow co-workers. Niliwaambia weekend ni off yangu, hata mimi niko na bwana na watoto. First, I want to congratulate Maggie Shii for pulling a wonderful event at Ruiru Stadium where I was the sermon for a record 30 minutes. Before that, I attended my Sunday service at AIPCA Gatundu, where again your favorite grandfather fixed me as part of his sermon for I think another 20 or 30 minutes. So Pastor Ben Kiengei yesterday made his sermon into different church occasions. Wow. Sasa hapa umeona ameanza kumtaja Muthee Kiengei, na basi aliendelea na hii story kwa kusema hivi: I want to respond to him today briefly. Pastor Ben's intention was nothing but to blackmail me and defend sinful creatures who for long have hidden under the banner of gospel music. I was at the tent where gospel musicians were shouting endless amens and hallelujahs as their spiritual Zadi was busy defending their sins. I also shouted those hallelujahs, by the way. In his entire sermon, he did not even quote any Bible verse or scripture. Not even one. He did not condemn the sins he knows that they are engaged in, because he too was part of them and he knows more than I even do. Reverend, I expected you to tell them that being a gay in church is wrong and that man's or woman's behind is for defecation and not sex. I expected you to warn them against recruiting young men into gayism because most of them were recruited by people they sought a mentorship from. I expected you to call out the open harlotry and umalaya by those who were seated in that tent. I waited for you to tell them that mabwana ya wenyewe for people who deem themselves as Christians is not right. I expected you to tell them that selling their private parts for money is umalaya and waters down the Sun City of God altar. Okay, I expected you to tell them that it is wrong to enrich yourselves with people's money. I expected you that you would tell them that much as we are sinners, we cannot take advantage of gospel of the grace to make ourselves moving brothels. Okay, and sex traders. I did not hear you telling them that it is not for young gospel musicians like Daudi to be seen counting or having sexual relationships with women their mother's age. In fact, you actually defended that. Pastor, the same way you were bitter with me yesterday is the same way I am bitter with you all for making the gospel industry A pathetic scene. I am actually not bitter. I'm just fed up with most of you and I will not buy fear that nitagonjeka niombe pesa zenyu. I will not retreat, neither will I surrender. Like I said, it is either you shape up or ship out. Huo ni ujumbe wa Martha ambaye ameshare kupitia mtandao wake wa Instagram, sorry, Facebook, na basi kwa comments akapin hapo na kuandika, "Maggie Shee has a bright future for sure, but if you are waiting to walk in the lane of your pastor asked you to, tutakuwa papa hapa tukingoja tuone vile kutaenda. In summary, pastor told you that uendelee kukunywa, uendelee kuliuza zigo, uendelee na masponyo, uendelee na husband snatching na kadhalika. Okay, also right my daughter." Okay, sasa huo ni ujumbe wa Martha, ujumbe ambao umewakuta wengi sana wakizungumza. Unafahamu hapo jana, by the way, ilikuwa ni show kubwa sana pale upande wa Ruiru Stadium. I was there, na basi Martha alizungumza maneno mazito as well as pia Muthee Kiengei alitoa pia ujumbe wake and of course aliwafokea sana wale ambao huaga wanawaingilia waandishi wa habari. Na basi of course speech yake yote nimesha kuwekea hapa, naomba uweze kutazama usikilize kile ambacho alichokiandika. Comments ni nyingi sana mtazamaji, I say, kwa sababu post hii ya Martha imepata zaidi ya comments 4,000 na watu wengi sana wanazidi kuzungumza. Kumbe Martha baadaye alikuja hapo na kuongeza akasema, Pastor Ben na vile tumemuombea awachane na pombe karibu imuue hapa Memebeli. Nilidhani ataongea na wao kama testimonial, kumbe ni umupepeti. Kiengei kujia okay, hubiri ujumbe. Okay, sawa sawa. Kikuyu sio rahisi kusoma, kwa hiyo msinilaumu sana. Akaongeza kwa kusema, "That was the saddest way to encourage sinners from a man of the cloth." Okay, sasa mtazamaji, hiyo ni vita kubwa sana ambayo inayoendelea kule mitandaoni kati ya wasanii na Martha ambaye ameamua basi kuwavua nguo. Anyway, wewe mtazamaji wa Swift Media unazungumzaje kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea kule mitandaoni? Unafahamu Muthee Kiengei alizungumza na Martha naye ndio huyu amejibu. Iwapo basi Muthee Kiengei ataamua kumjibu Martha, nitahakikisha kwamba na kujuza papa hapa Swift Media. Kwa sasa hivi niambie maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments. Iwapo umepata nafasi ya kutazama speech ya Muthee Kiengei, tazama alafu kuja uniambie maoni yako hapa, ulinganishe na kile ambacho Martha amekiandika, alafu niambie ni nani ambaye unahisi kwamba ameongea maneno ambayo yanayofaa, ni nani ambaye unahisi kwamba yuko on the right way, on the right lane. Hebu niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.